Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nianze kwa Bakari wa kwanza. Yeye alisema kwamba nimekuwa kiongozi wa vyama viwili. Ni kweli, kutoka mwaka 1992 mpaka mwanzoni mwa mwaka huu nimekuwa kiongozi wa chama cha wananchi CUF. Kuanzia tarehe 19 mwezi wa Machi mwaka huu nimekuwa katika chama kingine cha ACT Wazalendo, na sababu zinafahamika. Sasa yeye swala lake ni kwamba je, nimefanya ziara katika nchi mbalimbali, nini feedback ya ziara hizo? Kwanza niseme jambo la kushukuru kwamba kila tulipokwenda mimi na wenzangu tulipokuwa vizuri, tulipokea vizuri sana, wakatusikiliza kwa makini na walizikubali hoja ambazo tulizijenga. Na usende mbali kutafuta nini kimepatikana. Hapa Marekani walikuwa na mradi mkubwa wa umeme, more than 500 million US dollars, waliukata kwa sababu hiyo. Lakini pia na mataifa mengine yamekuwa gumu sana sasa hivi kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano. Huko awali walikuwa wanaweka nguvu zao kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini baada ya kutambua kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inawekwa tu na serikali ya Jamhuri ya Muungano na sisi, sasa hata wao wamekuwa hawako mstari wa mbele kutoa misaada kwa nchi hii. Sio kwamba nafurahia hilo kabisa, sifurahia hata kidogo, lakini ukweli ni kwamba ikiwa hamtaki kuheshimu mikataba ambayo nyinyi wenyewe mmetia saini ya kimataifa na watu wengine wakachukua hatua, msimlaumu mtu, jilaumu mwenyewe. Alafu anasema katika hii ziara yangu ya listening tour, kuna mama mmoja alisema, Maalim, wapishe wengine, kwa Muislamu sana. Na mimi nilimjibu vile vile kwanza, kweli mimi Muislamu wala sikatai, lakini kwanza muone ule uhuru uliowepo katika chama cha ACT Wazalendo, kwamba mwanachama yoyote wa chini kabisa ana uwezo wa kumwambia kiongozi wa juu anayofikiria yeye bila ya hofu. Hilo ni moja ambalo nasema ni credit kwa chama cha ACT Wazalendo. Lakini pili, watu wengi ambao wanaangalia juu juu mambo wanadhani yule akiniambia mimi, ukweli akiwaambia watawala kwamba sisi tumechoka sasa, ule ujumbe kwa kweli ulikuwa umeelekezwa kwa watawala kwamba Maalim ni Muislamu, amekuwa akituzuia tusifanye haya, lakini sasa tushafika hapa, hata kama itakuwa Maalim akae pembeni tupate mtu mwingine ili tupate haki yetu, tuko tayari. Kwa hivyo kwangu mimi ni very positive message kwa watawala. Bakari wa pili, yeye swali lake lile la anauliza kila siku, je, utagombea 2020? Nishalijibu mara nyingi swali kwamba jamani, muda haujafika. Na niseme tu kwamba suala la kugombea si jambo ambalo naamua tu, ni lazima kwanza wewe mwenyewe ujipime na kutathmini, je, nina uwezo au sina uwezo? Lakini huishii hapo, una wanachama wenzako Hasa viongozi wa chama lazima mkae mshauriane kwamba jamani, katika mazingira ya 2020 mgombea anatufaa ni fulani. Hilo la tatu ni maoni ya wananchi wenyewe, wanasema je, Maalim aendelee ama asiendelee? Kwa hivyo mimi mpaka sasa hivi sijakata shauri kwamba niendelee ama nisiendelee, itategemea mazingira hayo ambayo tunataka. Asante.
Asante sana. Kauli ya kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na ubunge wa Kigoma mjini. Hii sio mara ya kwanza. Mwaka 2009 wakati Mizengo Pinda ni waziri mkuu, alikwenda kijijini kwetu Mwandiga na akatangaza kama ambavyo ametangaza Polepole mara kwa mara kule Kigoma. Mwaka 2014 sio tu watu wa CCM na wengine wa kutoka vyama vingine walijiapiza hivyo hivyo. Kusishangai wanavyojiapiza tena sasa. Watu wa Kigoma ni watu waelewa sana, wanajua aina ya kiongozi wanayemtaka, na hata siku moja hawajawahi kupandikiziwa kiongozi na wakamchagua. Naamini kabisa kwamba mwaka 2020 watu wa Kigoma wataendelea kuwa wale wale na wala hawatachaguliwa viongozi na watu wa nje, kwa sababu changamoto za Kigoma zinafahamika, na kwa vyovyote vile wale ambao wanazifahamu changamoto hizo ndio ambao wanaweza wakachaguliwa na wananchi. Kwa mimi sina wasiwasi kabisa. Wale ndio ambao wamenipa mimi ridhaa, wamenipa heshima. Leo hii nazungumza kwenu ni kwa sababu ya heshima hiyo ambayo watu wa Kigoma wamenipa, na itakapofika wakati wa kusema kwamba imetosha, tutampa mtu mwingine, wataniambia, na wala hawana aibu. Wale huwa wanasema on the spot. Maana mnatudhania kwamba watu wa Kigoma wanabishana na behewa la treni kuanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma. Ndio hivyo hivyo, wakiwa hawakutaki wanakwambia. Lakini kwa mazingira yoyote yale, sijaona mgombea wa chama chochote tofauti na ACT Wazalendo ambaye anaweza akapewa ridhaa ya wananchi wa Kigoma kuwaongoza, ama niwe mimi au mwingine yeyote yule. Na ninakuja sasa kwenye swali la mwisho ambalo Bakari ameliuliza, na najua na Bakari mwingine wa Mwananchi naye anataka kuliuliza, na Salome pia amelieleza. Mimi binafsi naumizwa sana na hali ya maendeleo ya nchi yetu hivi sasa. Naumizwa sana na ugumu wa maisha ambao wananchi wanaupitia, ugumu ambao haujasababishwa na Mwenyezi Mungu, umesababishwa na sera fyongo na utekelezaji mbovu wa sera hizo fyongo za Chama cha Mapinduzi, ugumu wa maisha ambao hatuustahili. Na kama ilivyo kwa mwanasiasa mwingine yeyote yule, ningependa kushiriki kwa dhati kuweza kuleta mabadiliko ambayo Watanzania wanapaswa na wanastahili kuwa nayo. Na nimeeleza huko nyuma kwamba sasa hivi si swala la nani anakuwa mgombea, ni jambo ambalo ni lazima watu wote, wadau wote wenye nia ya kuiondoa CCM madarakani, ya kukaa chini na kuainisha mambo, kuangalia changamoto za nchi zilivyo, kuangalia wagombea wa Chama cha Mapinduzi na kusema kwamba kwa mazingira haya na changamoto hizi, fulani atabeba bendera ya kutuwakilisha sote kwa ajili ya kugombea. Kwa hiyo si nafasi ya mtu, unaweza ukawa na ambition. Mimi napenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini si swala la mimi kupenda tu, ni swala la mazingira na ya nchi, muktadha wa nchi hivi sasa. Kwa hiyo kama wenzangu wataona kwamba mazingira ya sasa ya nchi yalivyo, Zitto ndio ambaye ataweza kupambana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, sitakimbia msalaba huo.
Nitaubeba na kuwawakilisha na kuhakikisha tunafanya vizuri na tunashinda. Na sio suala la kwamba una sacrifice ubunge au la. Unapokuwa kwenye mapambano ya namna hii ni lazima uwe tayari kwa lolote lile. Mnamwona Maalim Seif hapa, ana uwezo wa kuwa mbunge wa jimbo lolote la Zanzibar, ana uwezo wa kuwa mwakilishi wa jimbo lolote la Zanzibar, lakini mmewahi kumuona anakimbilia kwenda kugombea ubunge au uwakilishi? Kwa uongozi ni zaidi ya ubunge, uongozi ni zaidi ya uwakilishi. Kwa kama wenzangu wakinipa tiketi ya kuwakilisha Watanzania ili tuweze kuongoza serikali yenye maarifa, serikali itakayoondoa hofu za wananchi, serikali itakayokomesha ukatili dhidi ya watu, serikali itakayojenga uchumi utakaowapa wananchi raha na furaha, nitakuwa tayari kufanya kazi hiyo ili Watanzania wafanye kazi, wachape kazi na wale bata. Kazi na bata. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.